Hakuna kitu kitamu kwa mwanadamu kuliko uhuru wake. Hata ukapewa nini, upewe vyakula vya aina zote, upewe majumba ya aina zote na magari ya dunia haya yote, lakini ukazuiwa, si huru, vile vitu vyote havina maana. Na mkitaka kunielewa, waulizeni watu waliowahi kuishi magerezani. Gerezani wanakaa watu kwa hakika ni binadamu wenzetu, na Mwenyezi Mungu awasaidie inshallah, watolewe magerezani waje kuishi huru. Mfungwa anakula, lakini hali anavyotaka na hali muda anaoutaka na halali kwa wakati anaoutaka. Amepokonywa uhuru wake. Hiyo dhiki ya kunyimwa uhuru ndo dhiki kuliko vyote, kuliko vyote. Sasa kumi linalokuja ni kumi la kuwa sisi tuko huru. Anayetuacha huru kumi hilo ni Allah subhanahu wa ta'ala, na anatuacha huru na moto wa Jahannam. Sisi tunakuwa huru, hatuendi kuingia motoni kumi hilo. Mahadha, tujitahidini kumaliza hii Ramadhani vizuri. Innal umura tu'tabaru khawatimaha, mambo yanazingatiwa mwisho. Ikiwa utafanya vizuri mwanzo, ukaanza kuharibu katikati, ukaharibu zaidi mwisho, huku mwanzo hakuna maana. Tutimize mambo ya mwezi huu vizuri zaidi mwisho. Kila mtu hapa hivi sasa aone kama Ramadhani ndio inaanza leo, inaanza leo, kwa sababu sasa hivi kuna watu washaanza kuregea, kuna watu wameshaanza kukimbia tarawehe, na wanakimbia tarawehe kwa kichochoro cha rakaa nane. Kuna na kichochoro kinaitwa thamani rakaati. Baada ya rakaa nane mbio, anasema hii ndiyo sunna, ndo kafanya Mtume hivi rakaa nane. Sisi tunajua Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hazidishi rakaa 11 ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, tunajua. Lakini kiamu Ramadhani, Mtume kasali msikitini na watu wakamfuata msikitini siku mbili tu. Aliswali siku ya kwanza akaona watu wamemfuata, siku ya pili watu waka